Okay, tumeshamaliza kwenye eneo la tumemwangalia mhubiri mwenyewe au mtumishi mwenyewe na tukaangalia ujumbe na tunaendelea sasa. Tuangalie kitu kinaitwa harara ya mhubiri. Harara ya mhubiri kwa Kiingereza tunasema preacher's passion, yaani ile msisimko wa mhubiri, ile hali ya, yani ikisema harara kama inatokana kwenye ile hali ya, sijui nisemeje, passion, kama shauku fulani, kama ule mwamko wa ndani wa mhubiri. Watu hupenda kumsikiliza mtu ambaye amejawa na anakihisi kwa ndani sana kile anachokihubiri. Shai kuona mtu anahubiri kitu lakini kama vile hayupo. Yaani anahubiri jambo moja lakini yeye yuko vingine. Lakini watu wanapenda kumsikiliza mtu ambaye wakimwangalia ule ujumbe anaohubiri umemjaa vizuri ye mwenyewe na anauhisi ule ujumbe. Sawa? Anauhisi hasa ule ujumbe. Na mhubiri au mchungaji atapaswa kuhubiri ujumbe ambao umemgusa yeye mwenyewe. Yaani si unahubiri kitu ambacho we mwenyewe hakijakugusa. Maana yake hakitotoka na mguso. Hakitotoka na ile hali ya kuwagusa wengine, sababu wewe mwenyewe hakijakugusa. We mwenyewe hakijakuhudumia, kitawezaje kuwahudumia wengine? Hata tunapozungumzia maeneo 10, hapa tutapunguzia maeneo 10 ambayo yanazingatiwa na mhubiri. Watu wanaweza kukihisi kile anachokihubiri. Tuangalie kwanza amri 5 za kwanza za kuhubiri. Sawa? Amri 5 za nini? Za kuhubiri. Jambo la kwanza, dhihirisha ujumbe na ushujaa na ujasiri. Yoshua 1:9. Ya kwamba unaponena neno la Mungu au unapowakilisha ule ujumbe au hotuba yako, unapaswa kuwa umejaa nini? Ujasiri na ushujaa. Yaani sio mtu ambaye yani kama vile amemwagiwa maji mpaka kama ameshika maiki maana yake anatetemeka. Yaani unaona ile mkono unavyotetemeka. Unaona mpaka mdomo unatetemeka. Yaani amejawa hofu. Lakini unapaswa kuwa mtu ambaye amejawa nini? Ushujaa, amejaa ujasiri, unasimama mbele ya watu. Na hii inatokana na nini? Maandalizi. Ukiwa na maandalizi mazuri. Kama huna maandalizi mazuri unaweza kuwa na hofu. Si ndio? Lakini jambo la pili, unakumbuka tulichosema tulimalizia kule, awe amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ya kwamba huyo ndiye anayetupatia ujasiri. Huyo ndiye anayetupatia ujasiri. Usiwe na hofu wala usitetemeke. Timotheo sura ya pili mstari wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Usiwe umejawa na hofu, usiwe mtu wa kutetemeka. Yaani umesimama mbele ya watu kutoa hotuba, lakini wewe mwenyewe watu wakikuangalia wanaona mpaka nguo, kama ni umevaa gauni langu hili, wanaona inatetemeka yani. Unafikiri watu, yani badala ya watu wasikilize neno unalotoa wanaanza kukuhurumia yani. Wete? Yani wanaanza kukuhurumia, atamaliza kweli yule. Unaona kama unaweza hata ukaanguka kwa jinsi ulivyojaa hofu. Lakini tunasema ya kwamba dhihirisha ushujaa na ujasiri.
Alisema pale Yoshua ngapi?
Yoshua 1:9. Yoshua 1:9. Yoshua alikuwa na sababu zote za kuogopa, si ndio eh? Alikuwa na sababu zote, sababu ile kazi aliyoachiwa na Joshua na Musa haikuwa kazi ndogo. Yaani inawezekana labda angesema afadhali hata mngeniambia niwaongoze jangwani, lakini sio kuwaingiza kwenye nchi hii ambayo ina majitu. Nchi hii ya Kanani ambayo unanipeleka ni nchi ya, sababu hawakuahidiwa nchi ambayo ni tabalale, haina mtu anayekaa, kwa hivyo wetu wajikatia. Hapana, ni nchi ambayo yenye wakazi.
Tena wakazi wenyewe unakumbuka wale walioenda wanasema kwamba wanawala watu. Yaani ni majitu. Kwa hivyo alikuwa na kila sababu ya kuogopa na kuhofu, lakini Mungu anamwambia uwe jasiri, usiogope. Sawa eh? Na sisi tunapomwakilisha Mungu popote pale tunapokwenda kwa ajili ya kunena neno la Mungu, tunapaswa kuwa na ujasiri, tunapaswa kuwa na ushujaa. Watu wengi hupata hofu ya kusimama mbele ya watu. Kweli si kweli? Njia iliyo bora zaidi ya kuondoa hofu hii ambayo tunasema ni nervousness ni kuhakikisha una ujumbe muhimu ambao lazima watu wausikie na pia uwe umejiandaa vizuri. Yaani kwanza ukishaamini ya kwamba huu ujumbe ni mimi tu ninaweza kuwafikishia watu hawa, utakuwa na ujasiri kwamba yani sina namna. Lakini ukishaanza kufikiria kwamba hata nisipo nani mchungaji sijui, unaanza kuwaza mtu mwingine. Alafu pia tunasema na uwe umejiandaa vizuri. Wapendwa, hakuna kitu kinacholeta nervousness, kitu ambacho kinaleta ile hali ya kutetemeka mbele za watu kama hujajiandaa vizuri. Na ukicheza vitu vyote vinayeyuka yani. Vinayeyuka kabisa, hujui unaanzia wapi, hujui unaishia wapi. Hii ni pamoja na kuwa umeomba vizuri na umeruhusu Roho Mtakatifu akujaze. Unaona? Umeomba vizuri kwenye maombi, ndio hapo ndipo tunapotiwa nguvu kwenye maombi. Roho anatujaza, anapotujaza hofu yote hutoweka. Tunakuwa kama Petro siku ile ya nini? Ya Pentekoste. Ya kwamba mwanzoni kabla hajajazwa Roho Mtakatifu, Petro alikuwa muoga. Alikuwa amejaa hofu kiasi ya kwamba anamkana Yesu hata mbele ya binti tu mdogo mjakazi. Lakini alipojazwa Roho Mtakatifu tunamuona jinsi alivyojasiri mbele ya watu mamia, maelfu, anasimama na kulinena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hivyo ujazo wa Roho Mtakatifu, maombi na kujiandaa vizuri. Hivyo vitatu vinaondoa nini? Hofu. Na ile hali ya kujua kwamba nina ujumbe muhimu ambao lazima mimi niwafikishie hao watu. Sawa? Kwa hivyo tunaangalia amri tano za kwanza za kuhubiri. Jambo la kwanza, dhihirisha nini? Ujasiri na ushujaa. Jambo la pili, kuwa nadhifu. Kuwa nini? Nadhifu. Vaa nguo zilizonyooshwa vizuri ili usikilizwe. So unasimama, badala ya watu kusikiliza wanaanza kuchora mapu kwenye ile mikunjo ilivyokwenda, kwamba hii nguo kumbe ilikuwa imekunjwa hivi na hivi na hivi, ikawekwa kabatini, kwa hivyo kaitoa vile vile, kwa hivyo unaona kama ni suruali ilivyopindwa. Yani kwa hivyo badala ya watu wahusike na ujumbe, wanahusika na mavazi yako. Kwa hiyo naambiwa nyoosha nini au piga pasi, tunasema nyoosha nguo vizuri ili watu wakusikilize, wasianze kusikiliza mikunjo, mkujamano. Watu wataupima ujumbe wako kwa vile wewe mhubiri unavyoonekana. Hapo vipi? Yaani muonekano wa ujumbe wako. Na ndio maana tunasema ya kwamba kila eneo lina mavazi yake. Sawa eh? Kama unaongoza kuna jinsi ya kuvaa wakati unaongoza. Kama ni msikilizaji, kama hapo ulipo, sipati tabu kuona labda umevaa kaptula yako umekaa hapo unasikiliza, lakini ndio unahubiri hapa alafu na kaptula yako hapa na imeshanika chanika hivi. Yaani watu badala ya nini ya kusikiliza ujumbe wanaanza kuangalia nini hali ya muonekano wako. Inasema watu wanaupima ujumbe wako. Ukitaka ujumbe wako upokeleke kama ujumbe wenye maana, lazima wewe mwenyewe uonekane wa maana. Ukivaa kama Yohana Mbatizaji, lazima uende kuhubiri jangwani. Alivaaje? Ngozi na mshipi. Mahali pako pa ngozi na mshipi wapi?
Jangwani.
Jangwani. Ukivaa kaptula na kitisheti chako, mahali pako pa kuhubiri wapi? Bichi, kuwafikia mabeach boy. Unaona?
Kwa hivyo kila eneo kuna sehemu yake, ndio maana yake mwandishi wetu anavyosema hapa. Kama unataka watu wauzingatie ujumbe wako, basi vaa vizuri na uwe nadhifu. Sio lazima nguo zako ziwe za gari sana, yani gharama. Hatuongelei kuhusu gharama hapa. Tunaongelea kuhusu unadhifu, si ndio? Hivyo ni vitu viwili tofauti, si ndio? Unaweza ukavaa nguo yako ya bei rahisi tu, lakini ni nadhifu, ni nzuri, na watu wakauheshimu ujumbe wako na wakakuheshimu wewe. Jambo la tatu tunasema kuwa nadhifu. Kwa hiyo kuwa mwangalifu, jiangalie mwenyewe nani, kama una kioo kabla hujasimama mbele za watu, naonekanaje? Hii nguo yangu vipi? Imepigwa pasi? Kwa sababu kabla hujatamka kitu watu wanakuangalia kwanza. Na hasa kama wewe ni sehemu unaenda kwenye sehemu mpya tofauti na kwa mfano sehemu ambayo umezoeleka, si ndio? Kwa mfano kama OMT, sikuhangaika sana, nimechukua tu gauni langu nikajitwika. Lakini ingekuwa naenda ndio sehemu ya kwanza, watu wanasema ya kwamba ile first sight ni muhimu sana, ndio inawapa value ya mtu wa kuvalue vipi muonekano wako wa kwanza. Yaani mtu hujai kukutana naye, muonekano wako wa kwanza akikuona, hiyo ndio picha atakaa nayo kichwani mwake ya fulani yuko hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sawa eh? C namba 3, simama vizuri madhabahuni wima. Simama vizuri madhabahuni au popote pale, kama ni madhabahuni au ni popote pale unapotoa, yani tunasema good posture. Sawa eh? Wima, simama wima. Usiwe mtu wa Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeegemea, mara sijui umefanyaje, mara sijui mguu uko wapi, mara Nasema simama vizuri, posture yako ni muhimu, simama vizuri. Eh? Yaani usihubiri huku umeegemea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nini na nini. Simama wima. Sawa eh? Mkao wako unapokuwa mbele ya watu ni kitu cha muhimu sana. Ukiwa jukwaani usikae kama vile uko mtoni unavua samaki kwa duano. Fuata tabia nzuri za madhabahu ikiwemo na kusimama vizuri. Sawa eh? Sababu watu wengine yani utapoteza ujumbe kabisa. Yaani badala ya kufikiria, inawezekana labda nguo yako kifua kiko hivi, sasa umekaa hivi, wengine badala ya kuanza kusikiliza ujumbe sasa wanaanza kuchora mambo mengine. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri yani simama vizuri, simama wima vizuri, watu usimame vizuri. Hata kama ni mwanamume, simama vizuri madhabahuni. D, namba 4, tumia sauti yako kwa busara. Tumia sauti yako kwa busara. Sauti ni kama chombo cha mziki. Inaweza kuwa laini au kubwa. Ukiwa katika kusanyiko la watu 2000 waweza kuguruma kama radi. Si ndio eh? Si ni watu 2000, kwa hivyo inawezekana wamefika mpaka wapi? Kule 20,000. Sawa? Sauti kubwa sana haimaanishi kwamba umepakwa sana, yani una upako. Bwana akasema. Yani hapo ni ana upako, ana upako. Eh? Sauti kubwa haina maana ya kwamba una nini, una upako. Upako sio kutoa sauti kubwa na makelele mengi. Tumia sauti kubwa wakati unataka kusisitiza jambo. Kwa hiyo tumesema kuna kitu kinaitwa monotone, sawa eh? Monotone maana yake ni ile, yani kama ninavyoongea, yani mimi siongei niko hivi, kuna wakati mwingine ninaongeza, wakati mwingine ukiongeza na kupunguza, maana yake unaipa ile variation. Ndio maana tukasema ni kama chombo cha muziki. Yani unaipa variation, wakati mwingine iko juu, wakati mwingine iko chini. Kwa hiyo inarahisisha watu kuelewa wakati unasisitiza jambo na wakati ambapo ni kawaida. Inarahisisha, lakini pia inasaidia akili isichoke.
Akili ikisikiliza sauti ambayo ni moja, yani monotone, iko hivi, inachoka haraka. Lakini pia tumia kwa busara. Kuna ile busara ya kwamba busara kwa nini? Ukitumia kitu kwa busara manake hutaki hasara, si ndio eh? Usipotumia kwa busara manake ni hasara. Hiyo sauti yako, ndio maana unakuta wachungaji wengi sasa hata kama hawapo madhabahuni ni Bwana Yesu asifiwe. Yaani kisauti kishapotea yani. Kwa sababu hatumii kwa busara. Yaani na unasahau ya kwamba hiyo sauti itahitaji kwa miaka mingi. Hii koo yako utahitaji kwa miaka mingi. Itahitaji kwa miaka mingi. Kwa hivyo tumia kwa busara. Na uzuri sasa hivi Mungu ametusaidia, sio kama kipindi cha Yesu na mitume. Sasa hivi tuna vyombo vya mziki. Kwa hiyo kama unahitaji sauti yako iwe iwafikie watu, ni kitu cha kuongeza tu volume kule, lakini volume yako ya kutoaji wako inaweza ku remain the same. Kama ni kuongezeka ni kidogo tu, na watu wakakusikiliza vizuri. Maanake hapo unatumia busara, sababu bado unahitaji hiyo sauti, koo yako unahitaji. Baada ya madhabahu bado unahitaji kumwambia mkeo nakupenda na akakusikia. Sio kuanza kuongea kama bubu sasa, sababu ilikuwa ni Jumapili. Jumapili jioni huwezi kunani. Haleluya. Tumesema amri tano za kwanza madhabahuni, twende ya tano. Kumbuka watu wanautazama nini? Uso wako. Kumbuka watu wanatazama uso wako. Watu watapokea ujumbe wako kwa urahisi zaidi ukiwa uso wako utauonyesha hali ya ukarimu na upole. Wasikilizaji huwa hawamuitikii vizuri mhubiri mwenye uso mgumu na hasira. Yaani kaja kama vile amekula pilipili asubuhi alafu ndio anakuja kuhubiri. Hey. Hey. Watu hawawezi kutegemea wapokee ujumbe vizuri. Lakini kama uso ni mzuri, muonekano mzuri wenye upole na ukarimu. Uso mgumu unashosha kama sauti isiyobadilika. Uso mgumu unashosha kama nini? Sauti. Hapa siongelei kuhusu mtu mwenye sura mbaya. Sura mbaya sababu kuna watu kwa maumbile ya kwamba sura zao sio sura yani ya kuvutia. Si nisemeje, sisemi kwa vibaya. Hapa hakuna mtu mwenye sura mbaya. Hapa hakuna mtu mwenye sura. Kuna watu wana sura mbaya. Kuna watu wana sura mbaya. Nakumbuka walikuwa wanamsema kuhusu yule nani yule mbunge sijui alikuwa anaitwa nani sijui Wasira sijui. Anasema sura yake ilivyo. Kuna watu lakini ameumbwa na Mungu na ni mzuri mbele za Mungu, lakini ndivyo alivyo, si ndivyo eh?
Mzuri kweli.
Unaona?
Ah, mke mrembo.
Sasa siongelei, yani hapa hatuongelei kuhusu sura ya mtu, lakini kuna ile hali ya kuweka sura ngumu. Sura ngumu ndio hiyo tunaongelea hapa, ya kwamba unashosha kama sauti isiyobadilika. Mnenaji anaweza kusema mambo magumu bila kuwakera wasikilizaji ikiwa atatabasamu mara kwa mara. Unaweza kuwa unawakemea kweli kweli, yani ni jambo gumu unayowaambia, lakini ile hali unayoongea, unavyowakilisha lile jambo likafanya watu wapokee hata bila kujisikia kuogopa wala kukerwa. Kweli si kweli? Ehe. Kwa hivyo onesha kwamba unawajali watu, ndio maana yake. Lakini pia kumbuke ya kwamba unawahubiria watu, hubiri bati. Kuna mtu mwingine yuko hey, ameangalia kule au anaangalia kule, yani hana ile eye contact, haipo na watu. Haongei kama vile anaongea na kuta kule au anaongea na bati. Hapana, watu wanaangalia uso, wanakuangalia mwitikio wako kwenye uso. Kwa tumesema amri tano za kwanza, sasa twende amri tano za mwisho za kuhubiri ujumbe. Sawa eh? Jambo la kwanza, tamka maneno yako vizuri. Tamka maneno yako vizuri. Mathayo 5:2. Nasema akafumbua kinywa chake.
Ushawahi kukutana na mhubiri una struggle yani kumsikiliza anachosema, yani hatamki maneno vizuri? Ushawahi kukutana na kitu kama hicho? Tamka maneno yako vizuri, Mathayo 5:2.
Samahani mwalimu, naomba hapo hizi tulikuwa tunaona amri tano za kuhubiri.
Za kwanza. Sasa tuko na amri za mwisho za kuhubiri ujumbe. Ile zilikuwa za kwanza, sasa za mwisho. 5 tena. Tamka maneno yako vizuri. Kumbuka lengo la kuzungumza ni ili watu wasikie na kuelewa unachozungumza. Hiyo ndio lengo. Kwamba unaposimama mbele ya watu na malengo. Unataka una malengo, unataka yani una kitu ambacho unategemea kitokee. Kuna matokeo unayoyatamani. Nayo ni yepi? Ni kwamba watu wasikilize na sio kusikiliza tu bali waelewe. Sasa wataelewaje kama unatafuna maneno? Yaani maneno hayaeleweki. Ili ueleweke, ya kupasa kutamka maneno yako vizuri. Wahubiri wengi huzungumza kama wameweka chakula mdomoni. Unazungumza kama mtu ambaye ana chakula mdomoni. Wengine huongea kama nyuki. Maneno yako yaeleweke vizuri na kuwe na nafasi kati ya neno na neno. Weka nafasi kati ya neno na neno ili watu wapate kuelewa. Jiepushe na maneno ya kujazia, tunasema filter words. Mfano, na Yuda akatoka, Bwana Yesu asifiwe, na akajinyonga, haleluya. Tunasema filter words, ya kwamba jiepushe. Yani kuna mtu mwingine yani mpaka amalize huo ujumbe, hizo Bwana Yesu asifiwe, mpaka watu wanachoka kuitikia ameni tena. Umeona hiyo mfano ambao tumepewa hapa? Na Yuda akatoka, Bwana Yesu asifiwe, akajinyonga, haleluya. Sasa akajinyonga, haleluya wapi? Umeona eh? Tunasema jiepushe na filter words, maneno ya kujazia. Huhitaji kutumia haleluya na Bwana Yesu asifiwe nyingi, maana hayo sio yaletayo upako. Yaani sio upako. Watu wengine wanafikiri hiyo kusema haleluya sana ndio upako au Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia leo Bwana Yesu asifiwe, mtaenda kuona mkono wa Bwana, haleluya. Unaona? Yaani unafikiria kwamba huo ndio upako, hizo Bwana Yesu asifiwe. Actually zinaonyesha unpreparedness, ya kwamba hujajiandaa vizuri, na zinaonyesha ya kwamba sio msomi pia. Yaani hizo Bwana Yesu asifiwe, yaani inapaswa kuwa ukisema Bwana Yesu asifiwe iwe na maana yake, iwe na sehemu yake. Au hizo haleluya. Wakati mwingine hata na shetani amenitokea usiku, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe sababu shetani amekutokea usiku. Yaani hata huangalii, inakuwa tu ni kama kitu ambacho ni yani ni kitu tu, yani ni kama na Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine naonaga kama ile amri inayosema na usitaje neno la jina la Bwana bure. Sasa hiyo ndio imekuwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amen. Yaani hizo Bwana Yesu asifiwe zinakuwa nyingi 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 mpaka watu wanachoka.
Na mbona mnipe ushirikiano?
Tafuta njia nyingine, na ukishaona hauna ushirikiano, angalia jinsi ya utoaji wako wa ujumbe, angalia mambo mengine yanayosababisha watu wasikupe nini ushirikiano. Na kuna njia nyingi, si unaona kama sasa hivi watu wasikupe nini, ushanipa ushirikiano. Je, nimesema Bwana Yesu asifiwe?
Hapana.
Hapana. Unaona, nimesema Bwana Yesu asifiwe?
Hapana.
Hapana, ushirikiano huo. Kwa si lazima Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ya kuwafanya watu waitikie ujumbe kwa njia nyingine.
Tuko pamoja.
Ndio.
Amen.
Okay, tuendelee. Nilikuwa wapi? Kwa hivyo huhitaji kutumia haleluya na Bwana Yesu asifiwe nyingi, maana hayo sio mambo yanayoonyesha upako. Namba 2, tumia viashiria vinavyofaa, yani gestures, viashiria. Na vifananie nini? Maneno.
Sio unaongelea kuhusu kitu kwamba akapanda mlima, nakwambia akapanda mlima. Na baada ya kupanda ule mlima, akapanda mlima anaenda hivi, akapanda mlima. Viashiria viendane na nini? Na maneno. Unaona? Sasa ndio tunasema viendane na maneno yako. Unaweza kukuta mtu anaongea kitu kingine lakini viashiria vinasema vingine. Ni vizuri utumie viashiria kabisa kuliko kuvitumia halafu vikawa. Ni vizuri usitumie viashiria kabisa kuliko kuvitumia halafu vikawa haviendani na yale unayoyasema. Maana unawachanganya watu sasa. Yaani ni afadhali usitumie kabisa, maana utakuwa unawachanganya watu. Usifanye vitu ambavyo vitafanya watu wasisikie ujumbe wako. Tunaweza kutumia mwili mzima kwa ajili ya mawasiliano. Viashiria bora zaidi ni vile ambavyo ni vya mtu, vya asili, si ndio eh? Vile ambavyo vinakuja tu kila unapoongea. Yaani ni wewe mwenye, yani vinatoka, ni kitu ambacho ni wewe, sio vitu ambavyo umepanga, ni vitu ambavyo ni wewe. Ya kwamba ukiongea unafanya kitu hichi, unafanya kitu hichi, ni viashiria ambavyo vipo ndani yako. Angalia usije ukawa muigizaji badala ya mhubiri. Yaani viashiria vikiwa vingi unakuwa kama mwigizaji, sio nani? Sio mhubiri tena. Watu wanaona kama wako kwenye movie fulani. Unapotumia viashiria ambavyo sio vya kiasili unakuwa kama unaigiza tu. Na unajua watu wanajua ya kwamba pale ana act tu. Viashiria vya kawaida vinajulikana, zile natural. Yaani zile ni wewe, yani ni wewe kabisa, zinajulikana. Na ukishaanza kuingiza vingine ambavyo sio vya kwako, watu wanajua na wanaona sasa haya maigizo. Maana yake watachukulia serious ujumbe wako. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unaweza vitu vizuri, lakini ukivitumia vibaya vinakuwa sababu kikwazo kwa ujumbe wako. Zinasababisha watu wasiweze kuelewa ujumbe wako. So hivyo ndio maana tunasema ya kwamba ni afadhali usitumie kabisa kuliko utumie vibaya. Tuko pamoja eh? Namba 3, zungumza kwa mikono yako. Zungumza kwa mikono yako. Usisimame tu hivi unahubiri tu uko hivi. Kama mtu ambaye amenyeshewa fulani au sio amefanywaje, amepigwa. Acha mikono iwe free. Toa mikono yako mfukoni. Ni marufuku kuhubiri alafu mikono iko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na mikono iko, yani ni hivi unaweza kuongea kweli sana mtu mwenye heshima mikono yako iko mifukoni? Inawezekana? Sasa kama haiwezekani iweje kwenye madhabahu? Kitu kama hicho. Eti. Si hapa ndio pa kuheshimu zaidi kuliko sehemu nyingine. Okay, sawa. Tulikuwa wapi? Usitumie mikono yako kuingiza vidole masikioni unapoongea au kushikashika nywele, eh? Yaani ndio kwanza madhabahuni. Haleluya. Au haleluya, haleluya. Kwenye mapua. Sio vizuri. Inasema matendo kama haya yanaonyesha kwamba una hofu ya kusimama mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajishikashika. Yaani inaonyesha tu kwamba una hofu mbele za watu. Fikiria juu ya mambo mengi ambayo waweza kuyafanya kwa mikono yako wakati wa unaongea. Fikiri jinsi ambavyo unaweza kutumia mikono kuonyesha furaha, si ndio eh? Kuonyesha hofu, kuonyesha huzuni, kuonyesha makubaliano, kuonyesha toba, kuonyesha vitu vingine kama hivyo kwa mikono, si ndio eh? Kwa hiyo naambiwa tumia mikono yako. Epuka namba 4, epuka mawasiliano hasi kwa mikono. Mawasiliano hasi kwa mikono. Matumizi ya mikono yanaweza kuwa msaada chanya unapohubiri, lakini pia yanaweza kuathiri ujumbe wako vibaya ikiwa utatumia vibaya. Matokeo yake ni kwamba mawasiliano hasi au mkanganyiko Kwa mfano, kufikisha mikono yako, ya kwamba mambo ambayo ni hasi unapoyaongea usitumie mikono yako. Basi akampiga ngumi moja. Unaona? Yaani yanaweza kuwa nani, yani mambo ambayo ni hasi usiyaelezee kwa mikono yako. Yaelezee kwa maneno tu. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja wapendwa?
Elezea vizuri hapo.
Eh?
Hapo elezea vizuri, mimi sijakuelewa. Yaani
Kwamba usiepuka mawasiliano hasi kwa mikono yako. Yaani mambo ambayo ni kinyume, yani ni mambo hasi. Nikisema hasi yanaeleweka eh? Ni mambo ya kinyume, sio mazuri. Usitumie mikono yako kuyaelezea. Umeeleweka eh? Usielezee kwa mikono, elezea tu kwa maneno. Sio lazima mpaka uonyeshe alivyopiga ngumi, alivyopiga teke, alivyopiga kichwa, alivyofanya hivi. Epukana na hayo. Namba 5, watazame watu unapowahubiria. Nafikiri hii niliongelea kwenye sehemu ya matumizi ya nini uso, ya kwamba watu, kumbuka watu wanatazama uso. Wahubiri wengi hutazama paa la kanisa wakati wanahubiri.
Samahani kidogo, lakini kwenye hapo kwenye mikono takiwa pengine uiwekeje kama kiganja ukikunje kama ngumi au kunyoosha kidole hivi au uweke tu vizuri kama shape
Sijakuelewa.
kwenye hasi
Rudia tena.
au yani unapohubiri kwenye kuweka mikono yako vyovyote vile unatumia mikono yako kuhubiri, usiweke mfukoni, lakini uiwekeje? Yani uweke hivi au ukunje?
Kutumia mikono ni kwamba yani usiwe hivi tu kama vile umegandishwa. Hapana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Naeleweka jamani? Ehe, ndio hivyo yani. Ya kwamba yani usikae tu kama vile umegandishwa, hapana. Tumia mikono unapoongea. Kama kawaida, lakini sio ile ya kuigiza, umeelewa eh? Kwa sababu kwa kawaida hata wewe mwenyewe ukinapoongea huongei hivi. Unaongea huku unafanya mambo fulani, yani unaonyesha kwa mikono.
Nzuri.
Yani lazima mikono itakuwa, yani sijui kwa nini inakuwa hivyo, kwamba huwezi kuongea uko tu hivi, labda yani sijui inakuwaje. Lazima utatumia mikono kwa njia moja yenyewe.
Gestures zinaongeza kitu.
Ndio hivyo sasa unaambiwa tumia mikono yako unapoongea. Onyesha, na tunasema ni yale ambayo ni chanya. Yale ambayo ni hasi usitumie mikono yako. Watazame watu unapowahubiria, ndio hiyo ya tano. Wahubiri wengi hutazama paa la kanisa wakati wanahubiri, wanakuwa kama vile wanaona maono ya mbinguni. Wanazungumza na mtu ambaye ameenda mbinguni. Kama vile hawazungumzi na hawa, ni kama wanazungumza na mtu keshaenda mbinguni. Mungu atusaidie sana. Wengine huangalia nyuma ya kanisa au wanaangalia upande mmoja tu. Yaani unaona mpaka mtu anaona aibu. Maana mhubiri anakukazia macho wewe tu kama vile anaongea na mtu mmoja tu. Yuko upande huu tu, upande huu tu, haangalii huku upande huu mwingine.
Maono mwenyewe.
Kaona maono.
Lazima uelekee upande mmoja.
Wasikilizaji mara zote wanatazamia mhubiri awaangalie. Baadhi ya wataalamu wa saikolojia wanaamini kwamba zaidi ya nusu ya matokeo ya hotuba inatokana na namna mhubiri anavyoonekana uso wake, facial expression. Hii inaonyesha ni kwa kiwango gani mhubiri anashawishika na anavutiwa yeye binafsi na kile anachohubiri. Ukitaka kujua mtu asiye anajisikiaje juu ya jambo fulani, bila shaka utatazama wapi? Usoni. Hii humsaidia mhubiri kujua watu anaowahubiri wanajisikiaje, wanaitikiaje ujumbe wake. Unaweza kugundua kwamba wasikilizaji wako wamechanganyikiwa na hivyo unawasahihisha jambo au ukalifafanua zaidi. Umeona umuhimu wa kuangalia watu machoni, usoni, ya kwamba unaweza kuelewa, hapa wanaelewa, au kuna jambo nimelisema kama vile limewachanganya, kwa hiyo unaweza kulielezea zaidi, si ndivyo eh?
Lakini kama unaangalia kule juu tu au kule nyuma, utawezaje kujua kwamba hawa watu wanapokea au hawapokei? Au inawezekana wameshalala zamani. Wewe unaongea, kumbe unaongea na watu wameshazinzia zamani. Unaongea peke yako. Lakini unapoangalia unaona watu wamechoka, halafu unaweza kuambia tupige makofi kidogo au tusimame jinyooshe, unaona eh? Kwa sababu ushaona kuna kitu unaona kwa watu unapowatazama. Lakini pia tumeona kwamba muitikio ya kwamba watu unaweza kujua kwamba wanavyoitikia. Kuna watu unaona ya kwamba kabisa yani wanaitikia na unaona furaha, unaona wanavyopokea, unaweza kujua jinsi watu wanavyopokea. Wengine unaweza kuona hata wanatoa machozi, maana yake ule ujumbe unawagusa. Sasa bila kuwatizama utajuaje? Na hiyo inaweza kukuambia kwamba unaelekea wapi kwenye ujumbe wako, kwamba ni kwenye kumalizia, kwa sababu kama ujumbe ushawagusa watu na wamefikia sehemu ya kububujika, maana yake usichukue tena lisaa lizima yani. Hapo maana yake inakuambia ni wakati sasa wa kuendea kwenye nini, kumalizia, kuhitimisha ujumbe wako ili uwape watu kuitikia madhabahuni katika kile ambacho wamekisikia. Tuko pamoja? Kama kuna swali kwenye hilo harara ya Mhubiri. Ehe, karibu.
Kwangu mimi nipo kwenye swali langu. Swali langu lipo kwenye
Uko kwenye swali lako na swali lako liko kwenye
swali juu ya kundi zima la mwingilio.
Ehe.
Umezungumzia watu tukiwa madhabahuni,
Joto.
ndio sehemu kubwa ndio tumekaa, lakini hujatutofautishia madhabahu. Yaani si nitakuwa kwenye somo jingine. Kwa mfano nizungumzie labda hapa Overland, sio Overland. Tuna kile kipindi cha ibada ya kuabudu. Ile ibada ya kuabudu. Mimi kwa kuna kitu ambacho kwa kipo ndani. Nilipaswa kufundishwa lakini leo nimefundishwa. Na hisi nilifundishwa na Roho Mtakatifu kwamba nikiwa nafanya kitu chochote lazima muonekano wangu. Juzi nilikuwa naongea na Neema. Nashukuru Mungu kumbe ndio lilikuwa somo lina muonekano wangu. Inabidi kabla ya kuanza kufanya kitu hicho, mimi muonekano wangu mwenyewe kwanza uonekane.
Ndio.
Lakini hapa kwa mafundisho mwalimu ametufundisha kwa upande wa madhabahu. Madhabahu ukiwa sehemu umesimama kama hapo, muonekano wako ndio hivyo kama hivyo. Sasa nizungumzie tu kwenye upande wa sifa. Kwa kweli watumishi wengi tunaimba, lakini kwa kweli tunachokifanya inatoa sana tosha na mbele tufanye, yani muonekano wako usikurupuke tu kuimba, muonekano ni madhabahu yako ya ndani kwanza, ni isimamishe kwa userious, tusisimame tu na kurupuka. Ukishindwa kuimba bora ukanyamaza. Kwa kweli naona hili somo mwalimu, kwa upande wangu mimi imekuwa ni chachu ya kuongea kitu changu.
Ya, nafikiri ni kwenye utumishi wowote ule, sio kwenye, siongelei, na nafikiri ndio maana nilitangulia kusema kwamba hili somo linahusika hata kwenye mambo ya kawaida kabisa, sio mambo ya kiroho. Lakini sisi tunaliangalia sana kwenye mambo ya kiroho, lakini hata kama ni mwanasiasa lazima ajue jinsi anavyosimama mbele ya watu, kuongea vizuri, kuangalia watu, kuwashawishi na nini, vitu kama hivyo. Maana yake yani siongelei, yani sio somo linalo lenye mipaka kwamba ni mchungaji tu, hapana. Yeyote anayesimama mbele za watu, haya ni mambo ambayo yanapaswa kuyaangalia. Kama wewe unasimama mbele za watu, muonekano wako ni muhimu, sauti yako, maneno yako yanavyokutamka kwako maneno, vitu hivi vyote vinakuhusu. Sababu hata kama ni muimbaji, kama maneno unatamka hayaeleweki, watu watawezaje kuitikia? Haya, unaimba umeangalia juu tu, utajuaje watu wamechachoka au watu wanaitikiaje uimbaji wako? Kwa hivyo inahusu yani. Haya yote yanahusu. Tuko pamoja eh? Kuna swali lingine au mtu anataka kuchangia chochote?
Mimi na swali.
Ndio.
Umesema kwamba yani ukiwa madhabahuni kuna viashiria ambavyo hautaki kuvitumia, mfano kama hivi vya hasi. Sasa mi swali langu lipo kwa mfano kwenye ukiwa unafundisha watoto pia si ni moja ya madhabahu? Sasa watoto mara nyingi labda wanataka kuona kwa vitendo, wanataka kuona nini. Sasa na hiyo inakaaje pia ni inaweza ikawatoa kwenye attention au?
Na hiyo hata kwa watoto, kwa sababu hutaki kuonyesha ile sijui nisemeje. Tena kwa watoto ndio zaidi, sababu afadhali watu watakuelewa kwamba unaigiza tu. Lakini kwa watoto wengine ile kuonyesha kwamba ile ukifanya lile jambo ambalo ni hasi linaweza kufanya hata wakuogope, wanaona kama ni kweli. Kwa hivyo badala ya kufanya wewe, ni afadhali ufanye igizo na watoto ya kwamba wangapi mtoto yupi anajua kupigana, watu wanaopigana, nani kishawahi kuona watu wanapigana, njoo hapa tuonyeshe. Itoke kwa watoto wenzao, lakini sio kwako wewe kama mwalimu. Anafanyaje? Anapiga, anarushaje gumi hivi mwalimu, hivi mwalimu, lakini sio wewe. Yaani inaweza ni ile tu kuonyesha hivi kwa watoto inaweza kuwafanya wakuogope wewe kama mwalimu, kwa sababu ni kitu hasi.
Labda niongezee na mimi mwalimu hapo. Yaani hii ilitokea mwalimu alikuwa akifundisha, ilikuwa ni historia, akagusia Yuda. Unaona, msiwe kama Yuda. Yuda alifanya nini? Alijinyonga. Mwalimu yuko mbele. Sasa watoto wakawa wamesha kishika kile kitu. Mtoto anatoka nje, Yuda alijinyonga, akashika hivyo, unakuta watoto nao wanaanza kufanya nini? Ukiangalia kile mtoto mwalimu alichokuwa anafanya, anajinyonga. Lakini ile kama ulivyosema na kweli nimeanza kukichukua. Alimpiga. Sasa watoto wanaanza kuigiza mwalimu, jinsi mwalimu alivyofanya. Alimpiga mwenzake hivi, akampiga hivi. Sasa sio kwamba anaigiza, anapigana. Kwa hiyo mtoto anakichukua kile ambacho amekiona mwalimu alichokuwa anafanya, naye anakuja. Kwa hiyo hapo umepata kitu fulani. Kuna vitu fulani, mfano kujinyonga. Mara nyingi sana nimeona hata kwenye michezo mbalimbali, mtu kabisa anageuza hadi macho, anatoa na ulimi, yaani anamuogopa, anamuogopesha nini? Mtoto. Na mtoto kumbe hajifunzi, kuna kitu anajifunza zaidi pale. Ndio anajifunza mfano wako, lakini kuna picha ameshajifunza kwa kuona, lakini ameshachukua ile picha halisi ya kumbe mtu akifa anakuwa mbaya kiasi hiki. Kwa hiyo nafikiri ni nzuri pia.
Na ni muhimu kuangalia unapowafundisha watoto, usiende to the extreme. Ukawa expose watoto kwenye mambo ambayo hata wengine hawakuyajua. Wengine hata hawajui hiyo kurusha ngumi unarushaje, kumbe pale unapoonyesha ndio unawafundisha, kumbe ngumi inarushwa hivi. Tuwazingie sababu tulisema watoto ni kama karatasi nyeupe, si ndivyo? Wewe ndio unayeandika. Kwa hiyo kuna mambo mengine hata na ndio maana tunawalinda watoto sana kwenye mambo ya internet pia, kwa sababu mambo mengine hawajawahi kuyaona, lakini hapo ndio wanaanza kuyaona. Unaona, hawajawahi kuyaona. Mimi kwetu hatutumii TV, yani TV, yani tushaachana na TV siku nyingi. Sasa tumenunua TV juzi, ipo, tumetaka kununua yenye tunaweza kutumia simu ili tuweze kuicontrol kwamba unaweka data ndio unaweza kuacha simu TV hizi za Android. Kwa hiyo tumenunua hiyo. Lakini sasa nikiwapeleka wanangu saluni, unakuta miziki ile inayo nani pale. Sasa juzi nimewapeleka, anasukwa, naona anaangalia sana. Sasa namwambia yule, sikutaka kusema moja kwa moja. Nikamwambia yule anayemshona, naomba hicho kiti kielekeze kwangu. Sasa kwa nini? Lazima ajione kule kwenye kioo. Nikamwambia si ni mwanangu namsuka, naomba elekeza kiti kiangalie kwangu, nataka niwe namuona. Mimi ndio kioo chake, awe niwe namwambia anavyopendeza. Hakunielewa. Baadaye ikaenda sikutaka mtoto ajue nini ninacho, nikaenda nikamnogoneza, nikamwambia sitaki angalie ile miziki, la sivyo mzime hiyo TV. Unaona? Sababu nalipa pesa zangu. Sasa nilipe pesa zangu alafu mwanangu aharibiwe. Asipo tayari. Nikamwambia lazima umuelekeze kwangu au uzime TV, mambo mawili. Sababu wewe utamlinda mtoto nyumbani, lakini kumbe kuna mazingira mengine ambayo yanamuexpose mtoto. Unaona, yanampeleka mtoto. Unakuta nyumbani uko careful, hata kama ni simu ukimpa, unahakikisha kama ni YouTube unamwekea ile YouTube ya watoto. Lakini yanaenda kwa majirani, unakuta au unaenda kwa mtu mwingine na wanawapa simu watoto wao, alafu na mwanao anaangalia. Yani siku hizi Yaani siku hizi ni kubaya sana. Mungu atusaidie sana. Kuwalinda watoto imekuwa ni kazi kubwa sana sana sana. Naangalianga kwa mfano pale kwa wanaposoma. Mimi mtoto tukiwa nyumbani hawezi kusikiliza nyimbo za mziki ya kidunia, za Diamond na nini. Lakini kama kuna watoto wanajua nyimbo za Diamond wanangu, kwa sababu ndizo wanazofanyia talent shuleni. Yaani nikienda sehemu zinaibwa mimi sizijui, ndio anaendana nazo anaziimba. Naambia we, hiyo nyimbo haijaokoka, acha. Nyimbo ya talent hiyo, nyimbo ya talent. Tena anaicheza na kuicheza. Hey, yani nasema Mungu wangu, sasa katika hili tufanyeje? Maana ile ni shule na ndio shule angalau unasema kwa Zanzibar angalau shule ya Kikristo, lakini huu kule kule unakuta ya kwamba kuna mambo kama ndio talent hizo ndizo nyimbo wanazoimba za Diamond, sijui za nani, sijui nini, hata sizijui, lakini anavyozifatana nazo na wanafundishwa jinsi ya kuzicheza. Sasa unajaribu, yani unajaribu kumkinga mtoto, lakini unakuta upande mwingine yani ni kama maji ambayo unayazuilia upande huu, kumbe huku nako unatomboa. Yani Mungu atusaidie sana yani. Oh, yani mwingine unatamani yani hata asiende shule, akae tu nyumbani umfundishe mwenyewe kama kungekuwa na homeschooling. Lakini huku kwetu homeschooling ndio hakuna. Yeah.
Biblia haijaziruhusu hivyo
Kulikuwa na mzazi mmoja tulikuwa tuongea naye kanisani, akasema ana kitoto chake kinalingana na alikuwa kwenye ibada ya familia usiku, mtu akapita na simu kama dirishani hapo. Sasa kuna mtu huyo mtu anaimbisha, kuna wimbo umetapakaa sana, hani hani hani, afu watu hapo kimya. Akapita mtu, sangapi katoto kasiimbe.
Sasa usiseme kwa watu ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Wewe utazuia kwako, lakini kwa jirani kule kumbe ndio nyimbo zinazopigwa za taarabu, ndio nyimbo zinazoibwa, watoto wanaimba, ndio nini yani. Yani Mungu atusaidie kwa kweli, ni Mungu tu anaweza kuwasaidia watoto wetu yani.
Yaani ilitokea pia hata kulikuwa na tamasha la watoto Mwera. Sasa watoto wameimba nyimbo ambazo wamefundishwa, ikaja kutokea ile kwamba muda wa kudansi. Kuna watoto ambao walikuwa wameandaliwa, kuna nyimbo wamepewa za kuimba, yani dancing, lakini ni nyimbo ya Kikristo, yani ya Injili. Sasa kuna mwalimu akawa ameambia, wewe hujaandaa watoto wako? Wakasema, ah, mimi watoto wangu hawezi kucheza dancing. Watoto wakaomba, wakasema sisi tunataka kucheza. Sasa nyimbo alienda kuimba hata sio ya Injili. Yaani yule mwalimu akabaki. Sasa hiyo ndio inakuja kutokea, kumbe watoto walishafundishwa hata mauko mashuleni.
kuna bure.
Mzazi haujui kama watoto wanajua hivi, kumbe watoto wanajua vingine hata.
Sana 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 sana, yani nikikwambia sana huwezi kuamini. Watoto wanaharibika sana, na sasa hivi ndio watu unakuta watoto wananunuliwa simu. Watoto wananunuliwa simu, wanakaa nazo yani Abduli,
Mtoto anajua YouTube kuliko mtu
yani kabisa sijui ni lini, sijui natafuta kitu gani. Promise ananiambia, ah, mama sio hapo, hapa. Yani ikishajua, yani anajua, yani anaijua simu kuniliko mimi mwenye simu.
na unatafuta kwako akipata.
Na mimi sijui, yeye ndiye anayejua simu kuniliko. Sasa yuliza anaijulia wapi? Akienda kwa bibi, watoto kule wana simu, wamenunuliwa simu, wanakaa nazo huko vyumbani, wana nini. Wewe unamzuia huku, lakini ndio maana ikasema ni kama mto, yani unazuilia huku huku na nani.
Kwa mwalimu, kwa hapo kwa haraka haraka, kuna ingawa ni kweli tunashindwa kuzuia, lakini kuna pointi moja ambayo tutabaki nayo. Ni lazima sisi kama nafikiri tulipojifunza juzi kuhusu watoto, familia, watoto wa kuwafundisha, ni lazima sana sisi wazazi tuwe serious, kwa sababu dunia ipo serious sana.
Sana sana
Umeona, unatupa ushuhuda hapa, umeenda naye saluni. Sasa imagine ungekuwa dada wa kazi amepeleka, yeye angeisikia raha.
wakazi
Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni kweli, sio kwamba kila siku utakuwa unafanya wewe. Kuna wakati mwingine itatokea Mimi siendi na mtu mwingine.
Ndio.
Sasa yule mtu mwingine hatajua wewe jinsi unavyojua.
Yaani unasema kitu ambacho nilisema nikasema, yani pale pale nikasema nipate contact ya hawa watengeneza nywele, atakuwa nakuja nyumbani. Sababu sasa watoto washakuwa wakubwa, sio wadogo tena. Kwa hivyo sasa usipoangalia wanaweza kuharibikiwa kwenye vitu kama hivyo, kwamba kumbe unalipa pesa mtoto aharibike. Unaona, kwa sababu anakuwa exposed kwenye vitu ambavyo wewe mwenyewe hutamani avione, lakini kule miziki ile ya watu wanacheza wakiwa walivyovaa, yani mtoto anaanza kujifunza vitu ambavyo sivyo. Sasa ndio unachosema kwamba wazazi lazima tuwe mstari wa kwanza ya kwamba sawa, shetani yupo kupanda magugu, lakini na wewe uwe busy kuyang'oa kabla hayajaanza kuchipua na yaanze kumwaga mpaka begu yaanze kuota upya. Yani lazima uyang'oe haraka, kuyang'oa. Na unayang'oaje? Kwa maombi, kuwaombea sana na kuwafundisha neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalotutakasa, linang'oa hayo magugu, maana yake tunapandikiza vitu vipya. Na pia kuwaambia, kwa sababu wakati mwingine unawazuia vitu kama hivyo, anakuuliza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mama hutaki tunani simu? Mimi nawafundisha wanangu, kwa nini hatutaki mambo ya simu? 1 2 3. Kuna madhara 1 2 3. Ah, unaona? Lakini ukimkataza tu, sitaki wewe, sitaki usiguse simu, sitaki unani hivi, bila kumwambia sababu kwa nini, atakuwa anaichukua kwa wizi, alafu ataona kama una nani unamuonea, alafu atakuwa ya kwamba goja nitakuwa mkubwa, kuwa mkubwa kidogo, tunamwambia baba fulani aninunulie au ni dada anavyo, unaona eh?
Atachukua kwa wizi sana.
Sasa utakuwa umefanya nini? Lazima umwambie kwa nini hutaki jambo fulani, kwa nini hutaki aende kwa fulani, kwa nini hutaki urafiki wake na fulani.
Amen.
Sio sitaki kukuona tena na fulani. Unasikia mwanangu? Kwa nini mama? Nimeshasema sitaki urafiki huo. Mwelezee kwa sababu 1 2 3. Anataka kujua kwa nini. Na hakuna neno liko mdomoni kwa mtoto haraka kama kwa nini. Kila kitu atataka kujiuliza, kukuuliza kwa nini. Usipande juu ya kiti kwa nini?
Utaanguka.
Unaona?
Kwa nini? Utaumia. Kwa nini? Utakupeleka hospitalini. Kwa nini? Kofi.
Hakuna kupiga watoto, tushasema.
Sasa naomba kuuliza, kwa mfano ukizingatia kwa sasa mazingira na ambayo kwa wewe mzazi kama mzazi ni ngumu sana kuweza kumfuatilia, unazungumza kama shule kama hivyo. Shuleni wanafundisha michezo na hususan kama hivyo na masuala ya kudensi na kuna nyimbo zile za Bongo Flava. Sasa huku utawakataza nyumbani na kule shule unakutana nazo. Je, katika hilo unaweza kulidhibiti vipi?
Huwezi kudhibiti sababu ile ni program kwenye shule. Huwezi kuanza kwenda tena hapo ndio angalau unashukuru kwa sababu ukileta za kuleta, ukienda kwa mfano kwenye nani ya shule uanze kuleta pointi kama hiyo, ndio utaamsha wale wataarabu. Watasema na sisi tunataka na taarabu, unaona eh? Kwa hivyo unaliacha angalau liwe afadhali hiyo kuliko waende kwingine, umeelewa eh? Kwa hiyo sasa unakuta ya kwamba sio rahisi, ndio hilo ninasema ya kwamba okay, watafanya hayo, lakini lazima nyumbani sasa uwe makini kung'oa yale magugu, maana yake una kazi ya kuing'oa wanaopandikizwa kule, na kujaribu kuambia mwanangu, hiyo nyimbo sio nzuri, hiyo nyimbo sio nzuri, sio nzuri, lakini kesho yupo tena. Ukimuona hali hisia anavyozikatika, yani kiuno, huyu anajua yani utasema hey, mwanangu, unabaki mwanangu wananiharibia mtoto.
Nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi kwenye school bus ya ile ya wasoma. Sasa ile basi ambayo tulikuwa tunarudi nayo kuna flash. Sasa dereva ile anaweka flash ile nyimbo za Bongo Flava. Sasa mimi najiuliza, yani ile msururu wa nyimbo nzima zote ni watoto wanakaa chini wanaimba, wanafanya hivyo, wanakuja hivyo, wanakulingishia hivi, wanalinga malingo, wanakutana malingo na mapozi kabisa.
Sasa wajua hiyo wanaiga wapi? Si kwenye madaladala wakienda harusini, kunakuwa na vitoto, kunakuwa na nini, na wale wanawake wanasimama wanajifunga hivi, alafu wanaanza kunani. Kwa hiyo watoto wanaiga. Kwa hivyo skulu basi ikiwekwa hizo, na wao wanaanza kufanya kama nani.
Siku moja nikamwambia mtoto mmoja, sasa mtoto mmoja kidogo kana ongea naye, nikamwambia basi una flash, kaniambia mimi na kuna flash nyumbani lakini ina gospel, kaileta. Na kwamba imewekwa pale haijachukua muda mrefu imetolewa hapo, hatuzitaki hizo.
Lakini mwalimu, bado tunarudi. Yaani pointi moja mimi nimeshukuru.
Sababu wengi pia kuna Waislamu pale, huwezi kuwawekea gospel.
Mfano Sasa kwenye swala la watoto juzi wakati tunajifunza, yaani kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho mimi nimejifunza. Kwanza ni masomo ambayo yanatutahadharisha sisi. Humu bado lakini ni wazazi, si ndio? Sasa kitu cha kwanza ambacho kinakuja, ukiangalia saizi jinsi dunia inashangilia sasa hivi, na mtoto anapofanya vile dunia inafurahia. Yaani mzazi anataka mtoto wake anaimba zile nyimbo, yaani anafurahia kabisa, anampigia nyimbo kabisa makofi.
Tena wanawarusha kabisa kwenye TikTok nini.
Kama mtoto wangu mcheke, yaani mtoto unafikiri ni nini? Sasa na sisi wakati mwingine jinsi shetani alivyo ni kama na sisi anakuja kutuloga kwamba mimi mtoto wangu labda atakuwa zezeta, hayajui mambo kama haya. Kumbe ndio unazidi kufanya nini? Kumharibu. Yaani sisi Mungu atupe ufahamu kwa sababu ameshatufungua haya. Tukishayajua hatutakataza, hautamkataza mtoto asitoke nje, ila umakini ni nini? Anapopandiwa magugu huko nje, wewe sasa kazi kuyang'oa. Na kazi kuyang'oa tumejifunza ni nini? Ni lazima sisi kama wazazi tu tuna muda, hata leo tumejifunza muda sahihi, aidha ni jioni au asubuhi, mnakaa, tunakaa pamoja na familia. Yawezekana kupitia lile neno na magugu yananyofoka na mtoto anakuwa vizuri. Lakini siwezi nikafikiria kwamba tutaenda mashuleni tukataze kama ulivyosema mwalimu kwamba tunaenda mashuleni, jamani mimi sitaki mwanangu.
Alafu huwezi kuamini ile shule ilipoanza Thailand walikuwa wanaiba nyimbo za gospel lakini za Kiingereza. Unaona? Za Kiingereza. Kwa hivyo wanaiba nyimbo za Kiingereza lakini gospel. Sasa nani wazazi wengine si wamesoma soma, kwa hiyo wakajua hizi ni za Kikristo. Kwa hiyo ndio wakakataza wakasema hatutaki nyimbo za Kikristo, tunataka Bongo Flava watoto wetu kwenye Thailand. Umeona?
Kumbe zilikuwa zinapigwa za Kiingereza za dini. Sasa wazazi walioelimika wakasema
Kwa hiyo yani Mungu atusaidie. Hivi leo hamli au? Hebu niambieni, maana naona chakula.
Nashukuru Mungu mwalimu.
tunakula mwalimu, lakini ndio hivyo.
Okay. Na cha rohoni ndio cha muhimu kuliko hichi cha mwilini. Haleluya.
Ni karama.
Okay. Hebu tuangalie basi kabla hatujaingia kwenye lunch, tuangalie jambo lingine, upako wa mhubiri. Upako. Neno upako limetumika vibaya sana. Ukisikia upako, yana upako ndio hiyo, kama kuguruma kama simba. Yaani unasikia mpaka mapafu yanavyokwenda yanapanda na kushuka. Ndio upako huo. Hebu kwanza tuangalie nini ambacho kile ambacho si upako. Tuangalie kile ambacho si upako. Kile ambacho si upako. Kwanza kabisa, upako si uwezo wa mwanadamu. Upako sio uwezo wa nani? Sio uwezo wa mwanadamu. Sio uwezo wa mwanadamu. Unaweza kuandika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wakorinto hiyo hiyo andika 4 mstari wa 19 hadi 20. Tarudia tena. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5, sura ya 4 mstari wa 19 hadi 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wakorinto hiyo hiyo 4 mstari wa 19 hadi 20 na Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Hebu tusome hayo maandiko. Yanatuambia kwamba upako sio uwezo wa kibinadamu.
Wakorinto, naanza Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko yanasema hivi: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Naam, nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
Haleluya.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu.
Umeona eh?
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemwona Paulo anavyoelezea ya kwamba alipokuja kwa Wakorinto hakutumia akili zake katika kuwashawishi, maneno ya kushawishi, maneno yenye hekima za kibinadamu, lakini alikuja kwao kwa dalili za nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo upako sio ile hali ya ushawishi, maneno ya kushawishi, maneno ya kielimu ya dunia hii, hekima ya dunia hii, huo sio upako. Wapo watumishi wa Mungu wengi sana ambao ni wazuri sana kwenye eneo hilo. Yaani they are professional speakers, eh? Wakisimama kuongea wana ile hali ya ushawishi, maneno yao ya ushawishi yenye elimu, yenye mfuto fulani, lakini huo si, haina maana ya kwamba ni upako, wapendwa. Sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 19.
Anasema, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, naam nitafahamu si, naomba nirudie tena. Lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, naam nami nitafahamu si neno lao tu waliojivunia, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu hawi katika neno, bali katika nguvu.
Umeona, sio katika maneno bali katika nguvu. Wapo watu wengi sana wana neno, wana jinsi ya kupangilia neno, wana jinsi ya kunena maneno, jinsi ya kupangilia ushawishi na nini, lakini nguvu hamna. Nguvu hamna. Nguvu hamna, ambayo ni hatari sana, sababu ndio mojawapo ya ishara za siku za mwisho. Watu ambao wanaikana nguvu ya Mungu, wana hali ya utaua, lakini wanaikana nguvu ya Mungu. Tuko pamoja eh? Wakorinto wa pili sura ya 4:7.
Wakorintho wa pili sura ya 4:7 Biblia inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Amina. Okay. Kwa hivyo upako sio uwezo wa mwanadamu. Namba 2, upako sio kitu cha kumfanya mtu aache kufanya bidii. Umeelewa eh? Kuna sehemu tuliongelea kuhusu kujibidisha kwenye mambo ya kujifunza neno la Mungu. Sasa upako sio kitu cha kumfanya mtu aache kufanya bidii. Mfano, Filipo aliongozwa na Roho Mtakatifu kimuujiza hadi kwenye gari la mkuchi, lakini alitakiwa kutembea. Roho Mtakatifu alimpa Paulo maono ya mtu wa Makedonia, lakini tayari alikuwa akiendelea na kazi. Usiwe kama mkulima ambaye alikaa chini ya mti akiomba Mungu azuie magugu yasiote. Upako sio mbadala wa kwenda chuo cha Biblia, kwamba umepakwa kwa hivyo niende chuo cha Biblia kufanya nini? Na upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo upako sio, haina maana ya kwamba usifanye bidii, usiwe mtu mwenye bidii kwenye mambo yako, kwenye elimu ya kimungu, kwenye kusoma Biblia, kwenye maombi. Huwezi kusema wewe huendi chuo cha Biblia kujifunza maana una upako. Paulo aliwafundisha watenda kazi. Paulo mwenyewe aliwafundisha watenda kazi. Kwa nini asingesema pokeeni upako, nguvu za Roho Mtakatifu, nendeni? Ukisoma katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2 na Matendo ya Mitume 19 mstari wa 9. Roho huyo huyo aliwaongoza Paulo amfundishe Timotheo na akampa agizo Timotheo awafundishe wengine. Kwa nini asingesema upako unatosha wala hakuna haja ya kujifunza? Umeelewa eh? Namba 3, upako sio mbadala wa walimu. Upako sio mbadala wa walimu. Ya kwamba sababu una upako huna haja ya walimu. Hapana, sio mbadala wa walimu. Wengi wanatumia vibaya andiko katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Muktadha wa andiko hili kwamba mwandishi alikuwa anapambana na walimu wa uongo wa Kinostiki. Nafikiri tuliliangalia hili.
Yohana hamaanishi kwamba sisi hatuhitaji walimu kabisa. Anachosema ni kwamba hatuhitaji walimu wa uongo kama Wanostiki. Kama basi waamini hawahitaji walimu, maana yake hawamhitaji hata Yohana kuambia yale. Waefeso 4 mstari wa 11 inatuonyesha pia kwamba Mungu alitoa wengine kuwa nani? Kuwa walimu. Hasemi alitoa Roho Mtakatifu. Kama hakuna walimu asingetoa hao wote na walimu.
Samahani, hiyo ya pili inapatikana kitabu gani?
Nini?
Timotheo wangapi?
Timotheo wa pili.
Ume haraka.
Waraka wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27, kwamba hili andiko watu wanalitumia vibaya kwamba hatuhitaji walimu. Yohana anasema hatuhitaji walimu, lakini ni walimu wa aina gani Yohana anasema? Tulisoma kuhusu Wanostiki tulipokuwa tunaangalia mapitio ya Biblia namba 2. Walikuwa ni walimu wa uongo, na hao ndio anasema kwamba hatuwahitaji. Vinginevyo basi Mungu asingetoa wengine kuwa walimu kama hawahitajiki kwenye mwili wa Kristo. Joto limezidi, sijui twende tukajifunzie nje au vipi?
Nje ndo hatari sasa.
Nje ndio hatari eh?
Niliyopata kuelewa ni kazi yote.
Okay, upako sio kibali.
Kwani mdanganya
Nikaze tumalizie.
I say.
kweli mwalimu?
Upako sio kibali cha kujitangazia uhuru.
Ya nne.
Ya nne hiyo. Upako sio kibali cha kujitangazia nini? Uhuru. Sio njia ya kukwepa kushirikiana na waamini wengine katika mwili wa Kristo. Paulo alijaa Roho, lakini aliongozwa na Roho kushirikiana na waamini wengine. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 2, mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa hiyo kuna watu wengine wamepakwa sana, hawahitaji kushirikiana na watu wengine. Kweli si kweli? Yaani unakuta mtu yuko hapa, yani kesha kuwa hapa. Hata wakati wa mahubiri wa kuabudu hayupo, yuko sehemu fulani amefichwa. Halafu wakati wa mahubiri tu ndio anaongozwa, anakuja madhabahuni, halafu ndio ananena, akimaliza tu anaingizwa ndani, ashirikiani na watu wengine. Hawa upako usiondoke, sijui ndio upako usiondoke au sijui ni nini, hata sijui.
Yaani hataki kuguswa.
Hataki kuguswa yani.
Mwalimu samahani, naomba urudie tena.
Upako sio kibali cha kujitenga, cha kujitangazia uhuru. Sio njia ya kukwepa kushirikiana na waamini wengine katika mwili wa Kristo, ndio pointi yenyewe.
Sio njia.
Sio njia ya kukwepa kushirikiana na waamini wengine katika mwili wa Kristo. Sawa eh? Unaweza kuandika Wagalatia sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Na pointi hapo ni kwamba tunasema Paulo alijawa Roho Mtakatifu lakini bado alishirikiana na watu wengine. Lazima mtumishi awe tayari kupimwa na kusikiliza wengine. Yaani kuna watu wamepakwa sana, wao ndio wanayojua, kwa hivyo hawezi kuambiwa kitu kingine na watu wengine. Wako kivyao, yani amepakwa sana. Upako sijui utaondoka akishirikiana na watu wengine. Kwa tumeangalia mambo manne ambao upako sio. Sasa tuangalie kile ambacho ni upako. Tumeangalia kile ambacho si upako, sasa tuangalie kile ambacho ni upako. Upako ni uwezo wa Mungu. Upako, tunaposema huyu ana upako, ni uwezo wa Mungu wa kufanya kazi. Upako ni uwezo wa Mungu. Upako ni uwezo wa Mungu wa kufanya kazi. Upako ni uwezo wa Mungu wa kufanya kazi. Upako ni uwezo wa Mungu wa kufanya kazi kupitia kwetu, kupitia kwetu, kupitia kwetu na kuishi maisha yanayofanana na Kristo. Umeelewa? Ina maeneo mangapi? Mawili. Maana yake tumesema ni kufanya kazi, ni uwezo wa kimungu ambao unatuwezesha kufanya kazi za Mungu. Sawa eh? Uwezo wa Mungu unaotufanya Wa kufanya kazi kupitia sisi au kupitia kwetu na kuishi maisha yanayomfanania nani? Kristo. Kwa upako ni maeneo mawili. Sasa mtu anakuambia ana upako, alafu maisha anayoyaishi, kwa hivyo akifika madhabahuni unaona matendo makuu ya Mungu yanatendeka, anaponya wagonjwa, sijui nini, yani ana upako, lakini nje ya madhabahu anaishi maisha machafu. Huo ni upako?
No.
Sio upako, sio upako wa kimungu, ni upako, lakini sio upako kutoka kwa Mungu. Upako wa Mungu lazima uwe kwenye maeneo yote mawili. Kuna sehemu ya kutenda kazi za Mungu kwa uweza wa kimungu, lakini lazima kuwe na ile hali ya kuishi maisha unakuwezesha kuishi maisha yanayomfanania Kristo. Sasa unaelewa kwa nini watu wengi wataambiwa kwamba mbona niliponya kwa jina lako, mbona nilitoa pepo, mbona viwete walitembea, Na viwete visiwi walisikia, lakini atawaambia nendeni siwajui. Sababu kuna eneo hilo moja tu la kutenda, lakini sio kumfanania Kristo. Na kinachotupeleka Bwana mbinguni sio upako wa kutenda, ni upako wa kumfanania Kristo. Lazima ufananie Kristo. Maisha matakatifu hutolewa kwa neema kupitia Roho Mtakatifu kwa wale wanaomwamini, wanaomtii Mungu. Upako hutolewa kwa neema kupitia Roho Mtakatifu kwa wale wanaomtii Mungu. Upako hutajwa kama neema ya Mungu. Neema na nguvu, sorry. Upako hutajwa kama neema na nguvu. Kisoma katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Sura ya 6 mstari wa 8.
Pako utaki.
Hutajwa kama neema na nguvu. Matendo 1:8, hiyo hiyo 6:8. Matendo 1:8, 6:8 na 10:38. 10:38. 10:38 inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Amepakwa mafuta, ndio upako huo. Sasa hebu tuangalie upako na tabia. Upako na tabia. Katika sura ile ya kwanza tulijifunza juu ya tabia ya mtu wa Mungu au sifa za mtu wa Mungu. Si tuliangalia hilo eh? Katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 tuliona vile ambavyo mchungaji au mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa. Sifa hizo zinaweza kufikiwa si kwa nguvu za kibinadamu bali kwa kujiashiria kwa Roho Mtakatifu. Tabia hizi ndio tunda la Roho ndani ya muamini. Upako ndio unaotuwezesha kuwa kama Yesu Kristo. Sawa? Kwa hivyo mambo mawili, tunazaa tunda la Roho Mtakatifu ambayo ndio tabia zenyewe, sawa eh? Kuzaa tunda la Roho Mtakatifu na tunausulubisha mwili na tamaa zake. Mambo mawili. Hapo ndio tabia inapotokea.
Tunasema nini?
Tunazaa tunda la Roho Mtakatifu au tunda la Roho, tunausulubisha mwili na tamaa zake. Hapo ndio nini? Ndio upako unapokuja. Au ndio nguvu inayotusaidia. Yaani upako ni nguvu inayotusaidia kwamba tunaweza kuzaa kwenye sehemu ya tabia tunaweza kuzaa tunda la Roho Mtakatifu, lakini tunaweza kuusulubisha huu mwili pamoja na tamaa zake. Maana ya kuusulubisha mwili na tamaa zake, maana yake ni nini? Maana tunaweza kusema tu, kumbe ni terminology ambayo ni ngumu kuielewa. Unaposema ya kwamba tunausulubisha mwili na tamaa zake, maana yake ni nini?
Mruhusu Roho Mtakatifu atuongoze.
Kuruhusu Roho Mtakatifu atuongoze.
Maanake unakuwa unakubali Kulipa gharama ya kuacha vile vitu ambavyo mwili vinatamani, uzinzi.
Yes. Ya kwamba ni kuviacha vile vitu ambavyo mwili unatamani lakini viko kinyume na mapenzi ya Mungu. Hapo ni kama tunaupiga mwili, tunaubebesha msalaba. Manake mwili unataka hichi, unaona, unataka hichi lakini unaunyima, maana yake hapo ndio unausulubisha. Lakini sasa huwezi kufanya hivyo pasipo nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu ambayo ndio upako wenyewe na neema. Upako na neema. Maana yake unasema huyu mtu ana neema kweli, yani ni neema yani. Na neema ni kitu ambacho hulipii, si ndivyo eh? Neema ni kitu ambacho unapokea bure. Unaona eh? Kama alivyo Roho Mtakatifu.